Wetu litukuzwe. Hamjambo, habari za ibada, watu wa Mungu. Ushindi SDA Church, habari za ibada. Waabudu wote ambao tumepata nafasi hii katika ibada ya leo, hamjambo. Nina simama hivi kumshukuru Mungu pamoja na ninyi na nafasi aliyotupatia leo tunapoungana wote kwa pamoja kuendelea kumwabudu yeye, na tunaamini katika uwepo wa Roho Mtakatifu tutamwabudu na tutaendelea kumwabudu katika roho na kweli. Tu Mungu ndiye kiini chetu, mvuto wetu, ndiyo sifa yetu, ndiyo wimbo wetu na ndiye tunayemwabudu. Kwa hivyo karibuni sana mchana huu wa sasa ambako tutatafakari neno la Mungu pamoja. Na somo la leo lina kichwa kinachosema nyuma ya pazia. Somo hili nyuma ya pazia ambalo maandiko matakatifu tumepata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na ile aya ya kwanza hadi ya 5. Wakati msomaji anasoma hizo aya, wakati anasoma kabla hatujaja hapa, nieleze jambo hivi, kwa nini ni nyuma ya pazia? Kwa nini nyuma ya pazia? Biblia ina jumla ya vitabu 66. Baadhi ya Biblia ni zaidi ya 66, na vinavyofanya viongezeke, kuna vitabu viko hapo katikati na vingine vimechanganywa kidogo, lakini ukweli visinge vipaswa kuwa ndani ya Biblia kwa sababu havina ushahidi wa mambo makubwa mawili. Moja, waandishi. Havina ushahidi kwamba hao waandishi waliandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, wale walioandika vile vitabu. Kwa hivyo baadhi ya hivyo vitabu vina majina ya watu wakubwa sana katika historia ya Biblia, kina Enoch na wengine, lakini sio yeye aliyeandika. Sababu ya pili, ndani ya vile vitabu kuna maneno ambayo yanakinzana na ushahidi wa wazi kabisa wa vilivyoandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kienda habari hivyo vitabu vinavyozungumziwa hivyo vingi viko na baadhi ya watu wanajitahidi hata walete, wasema kuna kitabu cha Barnaba, Injili ya Barnaba, sijui nini. Ibilisi ni katika tu kuchanganya, mpaka wengine wanasema unajua kuna kitabu kina ukweli. Na wanasema tumesoma, sio tu wanadamu wa kwanza alikuwa ni huyu, kulikuwa na wengine. Na vitabu vingine watu wakivisoma wanasema mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa. Hivyo vyote ni masimulizi na hekaya za Abunuwasi. Na ukiamua kutafuna kutoka katika hivyo, utatafuna uelewa sahihi wa kweli ya neno la Mungu. Kwa hivyo, lakini ukivitoa hivyo nje, viko vichache ambavyo viko mule, lakini kama Makabii 1, Makabii 2 au Makabayo 1, Makabayo 2 ambavyo ni vya historia. Vile ni vya historia tu, kama ambavyo mtu ameandika historia ya vita ya Majimaji, vita vya Mau Mau Kenya, historia ya hivi, kwa sababu yeye ni vita wakati Wayahudi wanapambana na utawala wa Antioch, kulingana na kulazimishwa kufanya ibada isiyo sahihi wakati ukoo wa kikuhani walipoenda msituni na wakajipanga kwa vita ile. Sasa vile viwili vimeandika tu historia kilichofanyika wakati ule. Ni kama ambavyo wewe utaandika historia, na haimaanishi ya kwamba umevuviwa ili kuandika historia hiyo. Ndio maana bado kwamba hivyo 1 na 2 Maccabees ni vimeandika kilichotokea, lakini bado haipaswi kuingia kwenye Biblia kwa sababu kilichoandikwa kikaingiwa kwenye Biblia Kina ushahidi wa utendaji wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiandika wewe au nikaandika mimi, hatuwezi kukiingiza hapo kwa sababu tu nimeandika kilichotendeka kwa kweli kabisa. Hapana, Biblia sio tu kilichotendeka kwa kweli, ila ni pumzi ya Mungu, ni alichosema Mungu. Na kwa sababu akisema Mungu ndio kiwango cha utakatifu, kiwango cha maisha ya kila mwanadamu na kipimo cha uadilifu, standard of morality. Hatuwezi kuipata kutoka kwingine isipokuwa maandiko matakatifu. Ndio maana vile vyote vinaondoka kwenye, vinaondolewa hivyo vitabu vyote, na vingine vina masimulizi ya ajabu kweli kweli, ili kuwachanganya watu wasijue wafu hawajui chochote. Kwa hiyo wanalazimisha waviweke ili watu waamini mtu akifa anaweza kuendelea kusikia. Na ni moja pia udanganyifu mkubwa unaoendelea wakati Biblia haitambui mtu akifa anaweza bado kuzungumza na ndugu zake ama anaweza kwenda mbinguni, haielewi. Lakini baadhi ya vitabu, kwa nini Ibilisi ameviforce viingie mle kupitia taasisi za kidini, wakati tangu mwanzo mpaka mwisho vilikataliwa katika timazi iliyokuwa ina scrutinize namna ambavyo Mungu alivyohifadhi maandiko na alivyopitisha katika mchakato wake mpaka vibaki 66. Kwa hiyo ninarudi hapa kukueleza kwa ujasiri kabisa katika historia na mchakato wa uandishi wa Biblia ni vitabu 66. Kwa hiyo kama una Biblia na vitu kama hivyo, basi hiyo Biblia usome ukivijua. Viko 66 na hivyo vingine vione tu kama masimulizi yaliyoko pale, na usidhani kwa kuwa viko ndani ya Biblia basi vinaweza kunifundisha. Agano la Kale ni vitabu 39 na Agano Jipya ni vitabu 27. Biblia hiyo ambayo mwandishi wa kwanza ambaye Mungu alimtumia ni Musa, na kitabu cha kwanza kuandika ni kitabu kile cha Ayubu, alafu ndipo cha pili cha kitabu cha Mwanzo. Sasa kwa nini Ayubu haikuanza kule? Ni kwa sababu ni vimepangwa katika makundi makubwa matatu. Moja, Torati; mbili, manabii; tatu, vile inaitwa writings, Ketuvim, maandiko ambayo yana ushairi, yana nyimbo, yana historia, yana nini. Sasa ndio maana unaona Ayubu akikutangulia, kwa sababu kitabu cha Ayubu hakiko kwenye ile Torati, ingawa mwandishi ni Musa. Kwa hiyo unakuja kukiona huku baadaye kwenye upande wa ushairi na nini. Lakini ndicho cha kwanza kuandikwa ambacho kinahusu pambano kuu. Unaposoma mengi unayoyapitia wewe, Mungu aliona vema cha kwanza kuandikwa kuhusu pambano kuu, maisha aliyopitia Ayubu, na hakujua nini kinaendelea, lakini kumbe ilikuwa ni mazungumzo kati ya shetani na Mungu, na Mungu anamruhusu afanye ambacho Ibilisi aliamini Ayubu anamcha Mungu kwa sababu amepewa mali, amepewa familia na afya njema. Na Mungu anamwambia hapana, Ayubu anitii wala anitegemei kwa sababu ya vitu hivyo. Ayubu ni mwaminifu kwangu hata kama hana familia, hata kama hana afya, hata kama hana mali. Na shetani akasema niruhusu nikaviondoe. Na Mungu akasema nenda, lakini usiguse uhai. Kwa hivyo anataka kutueleza ya kwamba Mungu pekee, hakuna kinachokupata ambacho Mungu hajakikagua na akakiruhusu, wala hakuna lolote linalokutoa machozi leo ambalo Mungu hajaliruhusu. Hakuna, hakuna. Biblia inaeleza Yesu alisema hata ndege mdogo anaitwa shomoro hawezi kuanguka. Ndio lugha inayotumika katika Kiswahili cha Kinguja cha Kimvita, kwamba akifa hata ndege mdogo huwa Mungu ana taarifa. Na ili ujue wewe na mimi ni namna gani, akasema hata nywele za kichwa chako zimehesabika. Na hii inaonyesha tu ya kwamba hakuna kinachokioperate chenyewe, anaoperate yeye mwenyewe, na tunaishi kwa kuwa yeye amevitegemeza vyote. Kwa hivyo pale inapatia pambano kuu, na sio lazima upate majibu ya yanayoendelea maishani mwako, ila kile kitabu kipo kikusaidie. Hakuna kinachoendelea maishani mwako ambacho Mungu hajui. Moja, mbili, na hakuna ambacho unapitia ambacho Mungu hakukiona kabla ya kijaja na akakiruhusu. Sababu ni nini? Hatuambiwi, ila tutakuja kufahamu siku Yesu akija. Kwa hiyo sio mpaka upate majibu ya kila kinachoendelea, hata hicho ambacho kimetokea hapo hapo Kariakoo. Maana hata moja hapo ya visa nilikuwa navifuatilia, unavisoma mpaka unasema laiti asingelienda upande ule angelibaki huku. Lakini nani anajua? Nani alikuwa anajua?
Kwa sababu mojawapo ya mwenzetu Mtanzania aliyefariki ametoka upande ule, anashughulika na wazazi wake, lakini akaenda kwa duka rafiki yake kule, na wakati inaporomoka yuko kule na hakutoka. Sasa ndivyo ilivyo tu. Unaweza ukatoka unaenda hospitalini alafu usifike hospitali. Unatoka unasindikiza mazishi alafu kumbe na wewe unaenda kuzikwa. Saa nyingine huwa tuna akili ya ajabu, nasema naenda tu haraka hapa Moshi narudi. Unadhani utarudi, kumbe ndio safari yako ya mwisho unafanya. Na unasema naenda kanisani tu hapa Sabato ya leo ikiisha naenda kwenye nyumba ya ibada, popote unakomwabudu Mungu kule. Unadhani utarudi, kumbe ndio safari yako ya mwisho, na pengine hata huwezi kufika unakoenda. Kwa hivyo kile kitabu cha Ayubu kiko kukusaidia ya kwamba kumcha Mungu sio mpaka uwe na afya njema. Kuna watu wanampa Mungu masharti, ukiniponya nitakutumikia. Hayo ni masharti ambayo mpatie mtu yeyote na sio Mungu. Yaani kumtumikia Mungu sio mpaka uwe na afya njema. Hata kama umeparalyze, mradi akili ziko timamu, unaweza bado kumtumikia Mungu ukiwa hapo hapo kitandani. Sio mpaka upone, mpaka uwe na miguu inayokutembeza. Hata kama umepoteza miguu, hiyo ni swala la muda tu, kwa sababu siku akija kila kitu kitakuwa chenye afya na kilicho imara. Kwa hivyo usimpe Mungu masharti mpaka nipate mtoto, mpaka nipate hivi, nitafurahi sana katika nyumba ya ibada. Hapana, utakuwa unafurahia vitu vya Mungu na sio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri uwe na hakika ya jambo hilo, hata kama ukiwa kitandani, kama ilivyokuwa kwa Elisha ambaye Mungu alimtumia analala juu ya aliyekufa maiti, alafu Mungu anamfufua. Lakini ndio Biblia inasema aliugua ugonjwa uliomuua, na haukuwa wa siku mbili wala miezi michache. Hawezi kutoka kitandani. Unaweza ukajua maumivu yake yalivyokuwa ni makali. Lakini ndio nabii unayesema Elisha ambaye alitoa kijiti alafu shoka linaelea. Na ndio huyu matango pori anamwambia weka unga, yanakuwa matango salama, watu wanakula. Na huyu lakini ndiye aliyeugua mpaka akafa, sio alipona, akafa. Na anaugua ni mgonjwa vile. Bado mfalme anakuja, anaona huyu anakufa, na kuna changamoto la kisiasa, political instability wakati ule Mashariki ya Kati nayo ilikuwa kubwa. Mfalme analia kijana. Kama Elisha akifa ni zaidi ya magari ya vita na majeshi. Na Elisha anamwambia shika upinde. Alafu afungua dirisha kuelekea kwa Washami. Alafu Elisha anaweka mkono anasema rusha mshale. Na yuko kitandani, ana maumivu, lakini anafanya kazi ya Mungu. Ukiona unamwekea Mungu masharti ya kiafya ndipo ufanye kazi ya Mungu, fanya uwezavyo kwa hali yoyote ulionayo, na wala upase kumsikitikia Mungu. Kwa hiyo kimewekwa pale, tunaweza kuwa waaminifu hata kama hatuna afya njema, hata kama hatuna mali, hata kama hatuna uzao, hata kama nikoje. Yaani kumcha Mungu na kumtumikia havina uhusiano na havi vinavyotuzunguka wakati huu. Kwa hiyo ni kitabu cha kwanza alichokiandika, The Great Controversy, pambano kuu ambalo unaweza usijue. Leo wewe unaona hivyo, unamuona Ayubu hakujua kinachoendelea, lakini mpaka afya inaharibika, kumbe Ibilisi anaruhusiwa na Mungu. Na ni vizuri ujue kwamba Ibilisi hawezi fanya chochote kwako bila ruksa ya Mungu. Hana chochote cha kufanya. Kwa hiyo ukishafahamu hivyo, utamuonea Mungu vibaya na kufikiri Mungu naye huwa ana dharura. Mungu hana dharura. Kwetu ndio dharura. Jengo lililofanyika ya Kariakoo kwetu ni dharura, hakuna aliyejua. Lakini wewe ukamwambia Mungu naye ilikuwa dharura. Sasa swali, Mungu hana dharura? Ndio. Na ana uwezo wote? Sawa. Mungu anapenda? Ndio. Kwa nini hakuzuia? Sina jibu. Siku atakapokuja siri zote zitawekwa wazi. Kwa hiyo hata ukinibana mimi kwenye kona nikupe majibu, nitakudanganya tu. Sijui. Ila ninajua Mungu anafahamu na alijua kabla na ana uwezo wa kuzuia, lakini hakuzuia kwa sababu alizonazo yeye. Kwa hivyo ninachoweza kusema hapa ni kwamba vitabu hivi vitano inaitwa Torati ambavyo vimeandika Musa, ambavyo baadaye unakuja unaingia kwenye vya manabii, Nevi'im, alafu unaingia vya maandishi writings, Ketuvim. Kwa hivyo hivi ndio Agano la Kale, alafu nakuja Injili, vitabu hivi vinne, alafu baadaye unapata nyaraka, alafu namaliza kile ambacho ni zaidi ya nyaraka, kile kitabu cha Ufunuo. Ninachoweza kusema hapa, vitabu 66 katika hicho kitabu cha kwanza kwa mpangilio, kwa maana ya Torati ambacho ni kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza na ya pili ni maisha yasiyo na dhambi. Unaona kila kitu kilikuwa chema chema kabisa. Sura ya tatu ndio unaona dhambi inaingia.
Na kisha wanapoteza makao yenye amani na wanafukuzwa. Maisha yanakuwa nje ya bustani ya Eden, na wakati wa moyo wataweza kurudia tena pale, na atakayewarudisha atakuja kwa gharama ya kifo, na hivyo toweni kafara ambayo ililenga atakapokuja yeye. Kwa hiyo inamlenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo miaka 2000 ikapita, gharika ikaja, ikasogea miaka 2000, Yesu akazaliwa, na hata akahojiana nao akawaeleza ya kwamba hiki mnachokifanya, wakati wanajivunia hekalu, kumbe yeye anazungumzia ni yeye mwenyewe. Akasema libomoeni hekalu hili nitalijenga baada ya siku 3. Wao wanafikiri ni jengo, kumbe huduma zote za patakatifu zilihusu huduma yake. Kwa hiyo anasema nendeni mkaniue, lakini nitasimamisha huduma hii nitakapofufuka. Kwa hivyo anawatia moyo, anawaeleza ninyi mnasoma maandiko mnadhani yana uzima ndani yake, lakini yote yananishuhudia mimi, kwenye ile Yohana 5 aya 39. Kwa hiyo yote yalikuwa yanahusu yeye. Biblia nzima inahusu Yesu Kristo, na sio kutuambia uzao wa Adamu, wala kutuambia Kaini aliyemuoa ni nani. No. Biblia iko kutueleza anayekuja ambaye ni mzao atakayetutoa katika dunia hii na kuturudisha katika mpango wa Mungu wa awali. Kwa hivyo ndio unachokiona hapo, alafu inasonga mbele wakati wa mitume mpaka Ufunuo sura 20 ambako unaona ziwa linalowaka moto, anatupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo katika Ufunuo 19 na ile aya ya 20. Alafu unaona shetani anatupwa humo katika Ufunuo sura 20 na ile aya ya 10, na wote wasioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo wakatupwa katika ziwa liwakalo moto. Inapomalizika sura ya 20 ya Ufunuo, unaingia sura mbili za mwisho, Ufunuo 21 na Ufunuo 22, ambazo ndipo unasikia aliposoma hapa, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye Ufunuo sura ya kwanza, sura 21 aya ya kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo ina maana sura mbili za mwanzo za Biblia, maisha yasiyo na dhambi, na sura mbili za mwisho za Biblia, maisha yasiyo na dhambi. Kuanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo sura ya 20, tuko hapa maisha yenye dhambi. Na kwa sababu ya haya maisha yenye dhambi, ni rahisi mno kutufanya mpaka tukashindwa kuona nini kinakuja mbele. Baadhi ya watu wanaamini uovu utaendelea kushinda. Wanaamini hivyo. Lakini Biblia inatueleza hapana. Kuna mwisho wa dhambi na waovu. Uko mwisho. Lini? Ufunuo sura 20. Ndio mwisho wa hizi rafu zinazoendelea saizi. Rushwa zina mwisho wake kwenye Ufunuo sura 20. Ulevi una mwisho wake kwenye Ufunuo sura 20. Mambo yote yanayoendelea, machafu yote unaweza ukayataja, yana mwisho kwenye Ufunuo sura 20. Ufunuo sura 21 na 22, mpango wa Mungu kwa mujibu wa Mwanzo 1 na Mwanzo sura ya 2 utarejea tena. Kwa hiyo anachoandika ni kwamba Mungu anataka tusaidie kuona nyuma ya pazia, ili haya mambo yanayofanyika haya ya uovu haya yanaweza kufanya kuwa pazia usione huko mbele, na hivyo ukaishi maisha ya kawaida, maisha yasiyo maaminifu, kwa sababu ukiangalia kulia unamuona mwenzako anaishi hivi, ukiangalia kushoto unaona hao wanaishi namna hii, mbele unaona hivyo. Ukiangalia viongozi wa siasa ni kama vile nao hawana habari na maadili, ukiangalia viongozi wa dini nao unaona kama nao wana matatizo hayo hayo. Mwisho unasema basi tuishi tu hivyo. Lakini Paulo anasema hivi, kama Yesu alikufa akafufuka, hatuwezi kuishi maisha ya dhambi, maana kuna kiama ya wafu. Na ndivyo alivyoandika ile Wakorinto ya kwanza sura ya 15 ile aya 16 mpaka aya 20, halafu 32 akasema, ikiwa nilifanya vita na hayawani kule Efeso, inanisaidia nini ikiwa wafu hawafufuliwi? Maana kama Yesu akufuka, unachosema Yesu akufuka, ndio maana wafu hawafufuliwi. Na kama wafufuliwi, akasema aya 32, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Anachosema ni hivi, kama hakuna kufuka, hakuna haja ya kuishi maisha ya uaminifu, kwa sababu ukifa mwisho wa kila neno.
Sasa kwa nini uamue uache haya na haya maovu? Unayaacha ili iweje? Maana mwisho wa siku ukifa hakuna lolote. Lakini kama unaamini Yesu alikufa, Yesu akazikwa, Yesu akafuka na akapaa na atarudi, unajua mtu anayeamini vile, maana yake anakoma kuishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo mtu akiishi maisha ya dhambi, anachosema kwa mujibu wa Biblia, Yesu hakufuka na hakuna ufufuo. Hakuna jambo baya kama hilo. Mtu yeyote akiishi maisha ya dhambi anautangazia ulimwengu Yesu hakufuka na hakuna ufufuo. Kwa hiyo tule na tunywe. Hiyo ni lugha ambayo Yesu ameitaja sana wakati wa Nuhu, walikula na kunywa. Anazungumzia maisha yasiyozingatia uadilifu katika kumcha Bwana. Anazungumzia ulafi na ulevi, walioa na kuolewa. Anazungumzia uasherati na aina zote za ngono chafu zinazozungumzwa leo, ushoga, habari za usagaji na aina zote zilizo chafu Biblia inazieleza. Walioa na kuolewa kati wa Nuhu. Alafu anayezungumza walijenga na kupanda na kueleza shughuli za kiuchumi, lakini ambazo ni za kibabe, ni za kifisadi na ambazo haziwapi watu nafasi na Mungu na hawana haja na Bwana, wana pressure juu ya wale nini, wanywe nini, wavae nini, na ambazo hawana nafasi na Mungu wao. Na Yesu akasema kama ilivyokuwa ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo haya maisha haya yanaweza kutufanya tusijue, na Mungu anataka tuwe waaminifu. Mpaka watu wamefikia hatua wanaamini hakuna mwaminifu saa hii. Na mimi wanaoeleza, ukisema hakuna waaminifu, ni maana yake ni hivi, wewe si mwaminifu. Umenisikia nilichokisema? Unaniambia hivi, wewe si mwaminifu. Kama wewe ni mwaminifu, unapata wapi kauli ya kusema hakuna mwaminifu? Unaipata wapi? Wewe ni mnyama au ni ndege? Kwa hiyo mtu akikwambia hakuna waaminifu, bwana, mtu asikudanganye. Anachokueleza ni kwamba mimi ni miongoni mwao wasio waaminifu. Na mtu asikuharibu kwa sababu amesema hivyo. Hawajui wanaokaa wote Dar es Salaam. Kwa nini anawasemea sio waaminifu? Amekuta nao wangapi? Wapi? Hakuna. Hakuna. Ni sawa na mke wa mtu anasema wanaume wote sio waaminifu, wanachiti. Sikiliza. Mimi siwatetei wanaodanganya, ila nataka nikueleze jambo moja. Akisema wanaume wote si waaminifu, mwanaume wa kwanza ni baba yake. Anachokueleza, baba yangu si mwaminifu, na anamfahamu. Alimjuaje? Aliishi naye nyumbani. Alimjuaje? Kupitia mama yake. Kwa hiyo anapokuambia wanaume sio waaminifu, wa kwanza ni baba yake. Ndiye mwanaume aliyemjua nyumbani kwao wa kwanza. Na huenda akajipa moyo, nitakapoolewa nitapata mwaminifu. Huyu naye aliyemuoa naye anamtosa. Kwa hiyo wa kwanza baba, anamtosa mama. Wa pili ni huyu anayeishi naye nyumbani, mume wake, anamtosa. Kwa hiyo mwisho akaanza kusema wanaume sio, lakini pia punguza mwendo, kwa sababu hujaolewa na wanaume wote Tanzania. Una huyo uliye naye ambaye sio mwaminifu. Kwa hiyo usiwasemee na wale ambao huishi nao. Haleluya. Una generalize vitu ambavyo havipo. Ama mwanamume anasema wanawake hawa sio waaminifu. Mama yako ndio unayemjua ambaye sio mwaminifu, na mwingine ni huyo uliye naye. Sasa usipakazie wanawake wote. Hakuna kitu hicho. Kwa hiyo Ibilisi anaweza kutuhubiria mambo kama hayo. Hakuna waaminifu, unajua kila mtu yuko namna hii, nani asiyepokea rushwa? Bila rushwa upate ajira, hiki na kile. Unajua dunia hii ni kujuana. Hayo mambo yakiendelea hayo, mwisho naona unasema ni kweli, hii ndio namna ya kuishi. Unaruhusu pazia linakuzuia, pa unaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo hata ukiamua kuwa mwaminifu wanakushangaa, labda ni wewe tu. Unaonekana kama umepotea kwenye hii dunia. Ni kama wewe ndio sijui wewe una shida gani, maana uaminifu umekuwa mbali, udanganyifu ni mwingi, lakini si kweli. Biblia inatueleza, angalia nyuma ya pazia, uovu hautashinda.
Kweli itashinda na dhambi zitafikia mwisho. Kwa hiyo nasimama hapa kuelezeni watu wa Mungu wote wanaofahamu Yesu anakuja mara ya pili, maana yake wanajitakasa. Hata kama ukiona waumini wenzako wa Kristo wenzako wanaishi kama vile hawamjui Yesu, wasikupumbaze akili. Penya, kuna nyuma ya pazia kuna maisha ya waliokombolewa, na Yesu atakapokuja waaminifu wote watachukuliwa mawinguni. Kwa hiyo ndio nasema maisha nyuma. Angalia nyuma ya pazia. Somo la leo linataka tu kutueleza nyuma ya pazia. Maisha hayatakuwa hivi siku zote, kuna mbingu mpya na nchi mpya. Jambo la pili, Biblia inasema, soma sasa msomaji Ufunuo 21, alafu usome ile aya ya pili na aya ya tatu. Ufunuo 21, soma ile, acha ile aya ya pili, nenda aya ya tatu moja kwa moja.
Inasema hivi.
Inasema,
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
inasema, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
atafanya maskani yake pamoja na wanadamu,
nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
watakuwa watu wake, Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Tazama maskani ya Mungu. Ndio neno maskani kwa Kiyunani ambayo imetumika kuandika inaitwa skene. Skene ama kwa Kiebrania Agano la Kale anaita mikdash. Hilo neno mikdash ama maskani, dwelling place, sehemu ya kuishi, makao. Ina maana zifuatazo. Moja, makao. Kwa hiyo ukisikia bwana ninaenda maskani, hilo maskani wameitafsiri, tumeitoa katika lugha ya Kiyunani ambayo inatokana na neno skene. Kwa hiyo ukisema maskani lugha ya Kiswahili, lakini hasa lugha yake ni asili ya Kiyunani ambayo inamaanisha maeneo ya kuishi, sio ya siku mbili tatu, ya kukaa kabisa. Na hilo ndio neno linalozungumza pale, maskani. Lakini pia hilo neno linamaanisha kwamba sehemu iliyo safi, adilifu. Safi ama adilifu ndio unaangalia neno mikdash ambayo inatokana na neno kadash. Kadash maana yake ndio unatoka neno kwa Kiingereza holiness, ama wanatumia neno utakatifu kwa Kiswahili, ama utaua, uchaji Mungu. Ni hilo hilo neno mikdash ama kadash ambayo linamaanisha hilo hilo maskani. Kwa hiyo inamaanisha ni eneo linaloishi au la kukaa, lakini ambalo ni safi. Lina maana pia neno ikulu, maeneo ambako mamlaka ama uratibu na utekelezaji wa maamuzi rasmi ya mamlaka yanafanyikia. Kwa hiyo ndio nasikia kiti cha enzi kwenye maskani. Nikaona kiti cha enzi, sauti inatoka kwenye kiti cha enzi. Na wakati fulani nilijiuliza kwa nini hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kauli ambazo mara nyingi wao wanazirudia kwenye mitambo, hasa tunaposogea kwenye mambo ya uchaguzi, unasikia ikulu ni mahali patakatifu. Huwa nakaa naangalia, alijuaje huyu kwamba haipaswi? Ukweli ni huu, ikulu ya nchi yoyote haipaswi kuwa na wahuni. Yaani mtu yeyote, ikulu ina madai ya mtu ambaye ni super kwenye morality, mwadilifu, hahitaji muhuni ikulu. Alikuwa anajiuliza, alisoma huyu mzee? Kwa nini anazungumza vitu vya namna hiyo? Kwa sababu asipokuwa mwadilifu ni balaa kwa watu yeyote namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana wote wanaoteuliwa wanaapishwa, kwa sababu wanakuwa sehemu ya ikulu. Halafu baadaye unasikia ametumbuliwa, alikuwa fisadi. Ni aibu kubwa sana. Na wanaapa wanashika Biblia namna hii. Dhambi ikikolea huwezi jua wanachokifanya ni nini. Wewe unaona kama ni program unafanya. Ni sawa wakati fulani tukiwa na ibada unasikia wanasema karibuni katika programu ya leo. Yaani unasahau ni ibada, unaona ni program. Unaweza ukazoea mbele za Bwana mpaka ukapata kutu. Ni hatari. Program ya shule ya Sabato. Da. Baada ya shule ya Sabato haiitwi program ya shule ya Sabato. Program peleka kule ukumbini.
Kwa hivyo inapozungumzwa unaona hayo yanayofanyika pale. Mikdash, the holy place. Kwa hiyo tazama maskani ya Mungu, dwelling place, not temporal but permanent, residing there. Kwa hiyo anaishi pale. Anasema angalia maskani ya Mungu. Nasikia ni sauti kubwa katika kiti cha enzi, ni pamoja na watu wake. Wakati Mungu anamwambia Musa Horebu kwenye ile Kutoka 25 aya ya 8, tutasoma hapa. Anasema nifanyie patakatifu Mikdash. Nifanyie patakatifu, nifanyie eneo lako, niishi nao, nikae nao. Nataka angalia vizuri kwamba hii inayotajwa kwenye Ufunuo 21 ndio kitu ambacho Biblia imekuwa ikisonda kidole tangu Agano la Kale. Kwa hiyo Mungu anakuwa anatamani akae na watu wake. Nifanyieni patakatifu nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo patakatifu ilikuwa ni meeting place. Mungu anakutana na watu wake. Ukisikia tu maskani, Mungu anaishi hapo, Mungu anakaa pale, na anakaa ili iweje? Akutane nao. Anakutana nao kwa lipi? Nipate kuwatakasa. Ndio maana neno linachukua neno la Kiebrania mikdash, kwa maana ya holy place. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukutana na yeye anafanywa kuwa mtakatifu. Akikutana na mtakatifu anafanywa kuwa nani? Mtakatifu. Ndio maana hatuna sababu yoyote ya kujihurumia na kutafuta visingizio kwamba hatuwezi kuwa watakatifu na kusema rehema za Mungu tu ni nyingi, anajua atakachofanya. You meet God, you purify yourself, kwa sababu ndiye anayetakasa. Ukikutana na yeye unatakasika. Ndio maana amesema Walawi 19 ile aya ya kwanza ya pili, waambie wana wa Israeli watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni mtakatifu. Na akairudia kwenye Kutoka ile sura ya 19 aya ya 6, waambie, na ya 4 mpaka ya 6, waambie wao watakatifu watakuwa tunu kwangu. Ndivyo anavyoeleza kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 12 na mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Huwezi simama siku Yesu anakuja halafu nikiwa mchafu unasema rehema ya Mungu ipo, kwa sababu Mungu ni moto ulao. Chochote kichafu kitateketea. Na ndio maana anasema hakuna atakayeishi na yeye asipokuwa mtakatifu. Kwa hivyo Mikdash, hapa nitakutana nao. Kwa hiyo patakatifu iliyokuwa imejengwa, hiyo unayosikia hekalu ilipokuwa limejengwa kama jengo. Kabla ya jengo ilikuwa ni hema, kwa sababu walikuwa safarini, wana pinch alafu wanainua tena wanasafiri, wanafika wanapiga hema, hivyo inaitwa hema. Lakini ilikuwa ni mahala pa kuwatakasa watu wake. Patakatifu pia ilikuwa ni sehemu ya Mungu anazungumza na watu wake. Na ndio naona hapa anamwambia Musa kwenye Kutoka hiyo 25 aya 22, nitazungumza nawe nikiwa juu ya kiti cha rehema kilicho ndani ya patakatifu. Mambo yote ambayo nitazungumza na wana Israeli nitasema nikiwa hapo. Na unaiona hiyo lugha tena kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 17 aya ya 8, atasema nao akiwa hapo patakatifu. Na kuna matukio kadhaa ambayo Mungu amefanya hivyo kudhihirisha alichokisema. Tukio mojawapo la kwanza ni pale aliposema wakati Musa anamlilia Bwana, niongezee watu tusaidiane nao kuongoza watu hawa, maana siwezi peke yangu. Kwenye ile Hesabu sura ile ya 11 na ile aya ya 15 na aya ya 16, Mungu akasema nichagulie watu wazee 70, halafu walete tukutane nao kwenye hema ya kutania, halafu nitasema na wewe. A symbol of communion. Ukizungumzia tu patakatifu ni ishara Mungu anazungumza na watu wake. Lakini pia utaona kwenye lile tukio ambalo Mungu alimwambia Miriam akamwambia na Haruni, hamjui Musa ni wa aina gani ni kwenu. Ninyi mnawezaje kumzogoa namna hiyo na kumsema namna hiyo? Mnamtosa kiasi hicho. Mnawezaje kufanya hivyo? Kulikuwa kuna kesi moja, na hiyo ni Hesabu sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 6 na kuendelea. Kulikuwa kuna kesi moja, Musa alioa Zipora na alimuoa akiwa kule Midian. Na Midian ilikuwa ni mtoto wale katika watoto 6 wa Ibrahimu kwa mke wake Ketura baada ya kufa kwa Sara. Sasa ni ukoo na ni familia ya Ibrahimu hii, lakini inavyoonekana hakuwa na rangi kama ya kwao kina Musa na Miriam na Haruni ama Waisraeli kwa ujumla. Kwa hiyo sasa wifi mtu.
Mwanamke yote aliyeolewa akitiwa moyo na wifi, utakuwa umekuwa muongofu kweli kweli. Lakini ukiona unasifiwa tu na mume wako, hakuna hata wifi hata mmoja, shauri yako, mimi simo. Kwa hiyo Miriam nani nabii, akamsema mpaka akamchota Haruni kaka yao, wakawa timu. Sasa Musa hapa anaongoza Israeli zaidi ya watu milioni 2. Lakini kwenye familia hapa, kwa sababu ni tumbo moja hawa watoto wa Amram na mama yao ni Yokebed. Musa ni mdogo. Ukiangalia mkubwa ni huyu Miriam, halafu anakuja Haruni, halafu anakuja Musa. Na hawa sasa, huyu binti, huyu dada amemchota, sasa wanamsema huyu Zipora, na wanamsengenya na wanamletea ugumu katika familia pale. Na Biblia inaeleza wazi kwamba ile lugha ya Kiebrania haikuwa jambo la siku mbili tatu, na muda mrefu. Na Biblia inasema Musa alikuwa mpole kuliko watu wote katika kipindi kile. Na ukiona mpaka Mungu anaingilia kati, kwa sababu nilikuwa nafuatilia upole wa Musa ni upi katika tukio hili, kwamba hakuwakataa kaka yake wala dada yake, lakini alikuwa kinyume na mawazo yao, lakini bado anawakumbatia, ni kaka na huyu ni dada. Lakini wakati huo huo anakumbatia na kukinga kwa mke wake. Yaani unajua, nilikuwa naangalia unaongoza watu, halafu familia ya kwenu wanakugeukia, wanashughulikia mke wako. Sasa umulinde vipi mke wako ndani ya safari? Wako safarini wanaendelea, huku una majukumu ya kikanisa, huku una ndugu wanaokushambulia mke wako au mume wako. Sasa unafanyaje na bado unapaswa utembee nao? Ndugu wa damu hawa, huyu ni mke wako, hawa ni Waisraeli. Hayo mambo yakaendelea, Musa akiwa katikati, anatembea na mke wake, yuko pamoja na mke wake, anamtia moyo, anamfafanulia Haruni na Musa mara kwa mara, mke wake ni nani, baba yake ni kuhani, na ni watu waaminifu, mpaka hata historia ile yote siku ile. Maana hata Musa kumwoa Zipora, ukiendelea utaangalia Zipora alivyokuwa, lakini ndicho hicho anachofanyiwa. Kwa hiyo Musa anajua hawa ni ndugu zangu, mawazo yao ni potofu, lakini huyu ni mke wangu, ninamsimamaje na yeye katika mishale inayotokea namna hiyo? Mungu alipoona Musa anapambana pambano hilo muda wote ule, na tabia ya Musa ikathibitika alivyomuungwana, aliye very strong katika karakta yake, analinda mke wake na bado hajawatupa ndugu zake. Mungu, Biblia inasema ghafla Mungu akanena na Musa na Haruni na Miriam, tokeni tukutane kwenye hema ya kukutania. Na ilikuwa ni abruptly. Walipokutana kwenye nyumba ya kukutania, ndipo akaanza kuambia, ninyi hammjui Musa nyie. Kwa Musa nitasema naye uso kwa uso. Kwa wengine nitatumia ndoto na unabii na njozi, lakini huyu nitasema naye uso kwa uso. Kwa nini ninyi hamwezi kumheshimu? Alipomaliza kusema nao, Mungu akaondoka ghafla kwenye hema ya kukutania. Haikuchukua muda kumwangalia Miriam ana ukoma. Na hii inaonyesha ya kwamba aliyekuwa tatizo kubwa alikuwa Miriam. Musa akaenda kumwambia Mungu, mpoze, mpoze Mungu. Alafu Mungu akasema hapana, afungwe nje siku 7, jua lake, mvua zake, baridi yake. Mjinga huyu, muuni. Na kama hiyo picha haitasaidia wale wanaoshambulia wake za kaka zao tu kwa sababu sio kabila yake, kwa sababu kaka yake hakumuuliza ni muoe huyo ama nisimuoe. Chonga mdomo ukijua kuna rekodi ya ukoma wa Miriam. Wale ambao wanajiunga na ndugu zao kushambulia wake zao kwa sababu yoyote ile, kuna rekodi hii hapa. Hapa ndipo unaona upole wa Musa unapowekwa. Unamkumbatiaje mke wako anaposhambuliwa na ndugu zako? Hapa ndipo tabia yako itasimama. Unasimamaje na ndugu zako ingawa hawana tabia njema? Hapa ndipo tabia yako itamulikwa. Na hilo tukio liko pale, ndipo unaona Mungu ana communicate na wao. Kwa hiyo patakatifu, hiyo hema ya kutania ilikuwa ni sehemu ya kuwasiliana. Lakini sio hivyo tu. Biblia inaeleza ya kwamba katika kitabu kile cha Matendo, nenda Matendo sura ile ya 7, hapa nitabidi tusome. Matendo aya ya 7, sura ya 7 na ile aya ya 44.
Ilikuwa pia ni kwa ajili ya nini hema ya kukutania, maskani ya kukutania? Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na watu wake. Matendo sura ile ya 7 na aya 44. Hebu soma pale msomaji.
Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani.
Hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu. Watamalizia tu wenyewe kusoma baadaye. Inaitwa pia hema ya ushahidi. Ushahidi neno la Kiebrania inaitwa maritus, kutokana na neno martureon, ambayo inamaanisha ni kitu ambacho kinachoshikika, ni ushahidi usio na shaka, beyond doubt. Yaani kama ni evidence ambazo zinatolewa huwezi kuwa na shaka nazo. Kwa hiyo patakatifu ilikuwa ni hema inayoondolea mashaka yote kwamba Mungu ni nani? Mwenye rehema, Mungu ana upendo, Mungu anatakasa, Mungu ni wa kweli, Mungu yuko. Kwa hiyo hema ilikuwa inatoa ushahidi huo. Mpaka leo hii kama watu hawawezi kujua Mungu ana tabia gani, ndio maana wengine wanahangaika sana. Wanamuona Mungu wanasema, Mungu na yeye amenionaje? Kwa sababu ya dhambi alizozifanya. Kwa hiyo anapovuna matokeo anadhani Mungu amemwadhibu. Kumbe hapana, Mungu habadiliki, wala kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka, hakuna kupendelea ndani yake, wala hakuna uovu ndani yake. Mungu ni mwema na atabaki kuwa nani? Mwema. Mungu ni pendo na bado ni nani? Ni pendo. Hata kama nimeenda kuiba wakanikata masikio, usiseme kwa nini Mungu ameruhusu. Hapana, Mungu ni mwema hata wakati masikio yamekatwa. Principle yake ni hii, we reap what we sow. Hii ndio hivyo kwamba tuna uwezo wa kuchagua, lakini hatuna uwezo wa kutenganisha uchaguzi wetu na matokeo. Kwa hiyo mtu akivuta sigara akapata saratani ya mapafu, Mungu bado ni mwema akiwa na saratani kwenye mapafu. Naomba usikize vizuri, kwa sababu wema wake sio mpaka aondoe saratani kwenye mapafu. Mungu habadilishwi na saratani. Nisikilize vizuri, ni mwema hata wakati mambo yametokea ambayo ni mabaya, Mungu bado ni mwema. Kwa hiyo nikipitia mambo yanayoletea machozi, sio kwamba Mungu amekuwa katili kwangu, hapana. Hii dunia ni dunia yenye machozi, na mengine unasababishiwa, na mengine unayapitia, na mengine ni kwa sababu umezaliwa tu hivyo. Kwa hivyo hivyo vyote havifanyi Mungu asiwe mwema. Na unataka upime wema wa Mungu na upendo wake kwa yale unayopitia, machungu yaondolewe. Kama yule mwizi msalabani alisema, unikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Ina maana alijua Mungu ni mwema ingawa yeye yuko msalabani. Kama hatutapita akili yetu ya yule mwizi wa kwanza ambaye alipima upendo wa Mungu kwa yeye kushuka msalabani, huyu wa pili akakemea, akasema sisi ni halali tuwe hapa, tuliishi maisha ambayo ni malipo yake haya, lakini Yesu hana chochote kibaya, unikumbuke katika ufalme wako utakaokuja. Ya wala hata mwambii, kwa kuwa Mungu nimekukubali, wewe ndiye mwokozi wangu, unishushe msalabani. Hajaomba kitu hicho. Golden chance aliyoipata yule mtu. Yule alijua Mungu ni mwema ingawa yeye yuko kwenye msalaba. Yaani wema wa Mungu haupimwi na mambo hayo. Hata ukifanya dhambi usifikiri ya kwamba umeharibu tabia ya Mungu kwa utendaji wa dhambi na ufanye. Mungu haharibiwi kwa utendaji wangu, kwamba ni mbaya, kwamba ni mwema, haharibiwi tabia. Kwa sababu ikiwa ukitenda mema unaongezea wema wake, huyu hawezi kuwa Mungu, ni mwanadamu. Mungu hawezi kuongezewa sifa ya kitabia na mtu ambaye ni inferior kwake. We add nothing to the goodness of God. Ukifanya jambo lolote zuri, usije ukachachamaa mbele ya kanisa ukasema Mungu nimemuongezea kitu cha maana. Mungu haongezewi chochote kilicho chema kutoka kwa viumbe, na hata anavyoviumba havitumii kwa lolote la faida kwake. Wewe ukishona kiatu ni ili ukitumie kwa kuvaa. Ukishona nguo ili kustiri baridi na hiki na kile. Sio eti umeshona nguo umeiacha hapo unasema ni nzuri, ni nzuri, basi nimeishona hiyo hapo, na haitumii. Kwa hiyo watu wanafikiri Mungu wakati anaumba samaki, anaumba maziwa, anaumba miti, anaumba hiki na kile, wanafikiri Mungu naye ana matumizi na vitu hivyo. Hana matumizi na anaishi bila vitu hivyo. Hategemei kitu chochote kutoka kwetu aweze kuishi. Kwa hiyo chochote kikipata kibaya hakimbadilishi yeye. Yeye ni mwema na amethibitisha Yesu akasema Mathayo 5:48, Mungu huonyeshea mvua wema na watu gani? Na waovu, anawaangazia jua wema na Na waovu. Yaani waovu hawawezi kufanya Mungu awe mwovu hata siku moja. Hawezi kubadilika. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo haya yanayotusaidia tuweze kuona ukweli wa jambo hilo. Kwa hiyo yeye anasema anakaa pamoja na watu wake. Na ndicho anachokieleza pale katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37 na ile aya ya 27. Hebu soma pale. Alafu tutasoma pia Ezekiel sura ya ile ya 48 na ile aya ya 35. Nyuma ya pazia. Hebu soma hapo. Nyuma ya pazia. Ezekiel 37 na ile aya ya 27. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na watu wake.
Nasema Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao.
ndio. Itakuwa pamoja nao.
Nami nitakuwa Mungu wao.
Nami nitakuwa Mungu wao.
Nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa watu wangu. Ninakwenda kufanya maskani, na kwenda kufanya maskani, na kwenda kufanya skeni, na kwenda kufanya mikidashi. Halafu wao watakuwa pamoja nami, mimi nitakuwa pamoja nao. Kwa hiyo ilikuwa ni prophecy anafanya, anawaelezea katika maisha ya siku zijazo. Ndio maana sasa kwenye kitabu cha Ufunuo 21, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, nikasikia sauti ikisema tazama maskani. Kwa hiyo hapa ni reality ambayo sasa ni uhalisia. Kwa hiyo Biblia inatueleza sasa inakwenda kutendeka. Ndivyo inavyoenda kutendeka. Ndio Yesu alipokuja hapa duniani, watu wanaangalia wanasema Yesu alifanyika mwili. Ile tasema the incarnated word. Neno anafanyika mwili. Sasa ni nini? Kwa sababu Kiswahili kinapotafsiriwa akafanyika mwili akakaa kwetu. Ndivyo anavyosema Injili ya Yohana sura ya kwanza aya ya 14. Hilo neno akafanyika mwili akakaa, hilo neno akakaa ambao ndio Kiingereza sema akadwell. Hilo neno ndio lile neno lile skeno, skenes, skene, kwa maana kwamba yani Yesu akafanya maskani kwetu kwa kufanyika mwili. Sasa Kiswahili huwezi kulielewa. Na hiyo ilikuwa ndio hiyo anatoa picha inayokuja. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Ndio maana Isaya alipewa ishara hii amwambie yule mfalme Hezekia. Akamwambia jitafutie ishara. Akamwambia tazama, bikira atazaa mtoto mwanaume, na yeye jina lake mwite Imanueli. Hiyo ni Isaya 7 aya ile ya 14, ambapo Mathayo anapoiandika anaitoa tafsiri kwenye Mathayo 1 aya 23, ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo wakati Yesu anafanyika mwili, alikuwa anafanya maskani. Kwa wakati huu ilikuwa ni temporal dwelling, lakini anaonyesha huko mbele atakavyokaa pamoja nao. Na hiyo ina maana kumbe Yesu alikuja, alipofanyika mwili alifanya maskani kwenye dunia, ili aeleze ya kwamba atakaa na watu wake. Ndio hilo neno. Na ndio maana unaona pale juu ya mlima wa Mizeituni wakati amekuja Musa na Elia, Yesu akabadilika sura yake. Petro ni waajabu sana, akasema Bwana, tufanye vibanda vingapi? Vibanda vingapi? Kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kingine cha nani? Cha Elia. Mimi wakati mwingine huwa napata shida hata nikisoma wakati fulani. Hivi hawa tafsiri wakati fulani walikuwa wanapata shida gani? Najua walikuwa na ugumu kweli kweli. Sio jambo rahisi katika ile maneno kuyatafsiri katika lugha zetu za tunazozitumia. Lakini ile neno tufanye vibanda vitatu. Ile neno vibanda, ukisoma leo kwa Kiswahili unasema kibanda. Unajua hata Petro alisema tufanye vibanda Bwana. Hiki na kibanda changu. Sio kibanda. Na mimi nashindwa kujua kwa nini tafsiri hivyo. Ni lile lile neno sikene, maskani. Permanent dwelling place, holy place. Kwa sababu ile utukufu aliouona Musa na Elia na Yesu akizungumza, alisema hapa sio mahali pa kuondoka, hapa tufanye maskani. Lakini kwa nini hawatafsiri maskani, ila kwenye Ufunuo akatafsiri maskani? Mimi napata shida kwenye watafsiri iliyoko nafanya na jambo tafsiri ya jambo hilo. Ila nakumbuka tu ya kwamba wamefanya kazi kubwa sana kutupeleka katika lugha tunazozungumza. Kwa hiyo Petro alisema tufanye maskani matatu hapa. Sio kakibanda, hapana, ni maskani.
Ndio lugha aliyoambia Yesu ya kwamba naenda kuwafanyia makao. Na hicho ndicho alizungumza. Kwa hiyo wakati anazungumza vibanda vitatu kwa tafsiri ni maskani. Ndio alikuwa anazungumza pale Petro. Sio kitu ambacho unakikunja kunja unakiondoa, hapana. Alifurahi akae uwepo wa Mungu pale, kwa sababu Mungu akiwepo pale wanauona utukufu wake. Na ndio maana wakati anasimamisha ile hema maskani, ile mikidashi pale katika jangwa kwenye Kutoka sura ya 40 aya 37 na 34 hadi 35, utukufu wa Bwana ukaonekana pale. Na bado ukienda ile Walawi sura ya 9 na ile aya 23, utukufu ukaonekana katika hema ya kukutania. Kwa hiyo ni katika maskani walikuwa wanaweza kuona his glory, utukufu wake. Kwa hiyo ndipo unaona hapa kwenye Yohana 1 aya 14, nasi tukauona utukufu wake, kwa sababu ni maskani, dwelling place. Na ndio maana watu wengi wanaopata shida wamjui Yesu ni nani, kwa sababu ndiye aliyekuwa anashuka na ule utukufu katika Agano la Kale, na utukufu unajaa mpaka wakati fulani makuhani wanaondoka, maana hawawezi kuendelea na huduma. Wanaona utukufu wa Mungu, na sasa amefanyika mwili, sio wenye utukufu namna ile tena, lakini karakta yake, tabia yake, tukaiona tabia yake, akafanyika mwili, akafanya masikani, nasi tukauona utukufu wake. Ndio inachozungumzwa pale nyuma ya pazia. Naeleza tuanze kuangalia jambo hili kidogo, nyuma ya pazia. Kwa hiyo alipomaliza ile kazi, amewaonyesha ule utukufu, ameuona, akasema tukutane nitakapokuja mara ya pili, ninaenda na nitakuja. Ndio maana akatuuliza, mnataka kuondoka? Petro anasema tunaenda wapi sisi? Kwako tumejua kuna uzima, tunaenda wapi sisi? Wameona. Ndio anapoandikia yale tuliyoyaona kwa macho yetu, tukashika kwa mkono wetu, habari ya ile kweli tuliyoiangalia, sio kitu cha kusimuliwa, tumeona, tuna uhakika na jambo hilo. Ndio maana walikuwa tayari, kama ni kwa gharama ya kifo, walikuwa tayari, kwa sababu waliona utukufu wake, waliona tabia yake, waliona hayo yote wakayaweka moyoni. Na Yesu aliombea akasema, nimewapa neno lako na wamelishika, na kwa maana ya kwamba wamelitii neno lako, na ninakuja kwako, halafu nitakuja kuwachukua, kwenye Yohana sura ya 17. Kwa hiyo ndicho anachozungumza pale, maskani, mikdashi, skene. Kwa hiyo Yesu alipokuja alifanya maskani katika mwili, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ilikuwa inasonda kidole safari hii kwenye Ufunuo 21, sio kwa kitambo, ni kwa milele. Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.